So this is one of the training ground, eh? Training grounds, the facility just outside Talanta or Kasarani Stadium. Yeah, so there are two of them here. There's this one and the other one up there. You see, very nicely done, but maintenance is ongoing as usual. You can see workers are here, very, very neat. Eh? And also the mounting of the floodlights for the obvious reasons. You see, Nairobi at night, sometimes it's very cold. So let us see how things gonna pan out. So this annex, eh? Wow, the outer part. The machines here, man, for mounting all these items, right? Yeah, this is Wanderlust, eh?
Hello.
Yes, how is it going, man?
Good, good.
The YouTube journey, how has it been?
Not bad, not bad, but we are bringing new stuff as you've shown them out here. Yeah. So subscribe, guys, and also subscribe to my guys, my friend's channel here.
Yes.
Yeah.
Bonga Tube Media.
Bonga Tube Media.
Very, very important. And Habari 254 TV.
Exactly.
Yeah.
And Wanderlust.
And Wanderlust.
Nilotic Wanderlust.
Nilotic Wanderlust.
Yes.
Very, very important.
That's what's up.
Because there's Bantu's cousins, eh? And there's Nilotic.
There's Nilotic cousins. But that's just identity.
Yes, yeah, very, very important.
It's good to identify.
Sure. Wow. Look at the machine. Eh? I think this one is for mounting all these floodlights, if I'm not wrong. Wow. So kazi kibao, kazi kibao. I think ni wale waki. Hizi zimeisha sasa. You remember last time when we came here? Omwami. Ule ni wa Leopards. Oh.
Ufunguo imefungwa.
Unakumbuka ni wa Leopards?
Leopard.
Ah, anakwanga security. Orie bwana. Ah. Oh. Ah, haina neno. Wewe wacha upuzi. Yeah. So unaona bana, very nicely done. Eh? So Leopards will be coming to do their stuff here, training purposes. So tunatoka mbali tunakuja hapa. Eh? Huyu pia ni mfuasi mkubwa sana wa FC Leopards.
Huyu
Msiani khurula nini?
Roy.
Ndre Harambee.
Harambee.
Yo.
Eh.
Harambee. Kama lurura Harambee. Abo manyi abo ni balanga bali. Abo bali Harambee kuri amanyikana very popular. Shanda.
Ah, Shibale.
Shibale.
Shibale. Shibale. Yeah, we are still roaming around. Chris, how is it going, bana?
The going has been good.
Yes.
So far, so good. We've had a one-on-one. For the longest time, people might say, oh, you don't come to the stadium to check, you only report. But now I can authoritatively say I have had an opportunity to, one, have a look at the renovation at Nyayo National Stadium, and then traveled all the way to Kasarani Stadium. And from what I have seen, Nyayo Stadium needs a little bit of more workers to have the job concluded in time with
The schedule.
CAF and CAF schedule and also CHAN. And then two, for Kasarani, I think the playing surface is good. The seats are good. The only thing, maybe the final touches. When you talk about now the final touches for the tartan track around the stadium, the VIP Media Tribune, and Let's say the parking area.
Yeah.
Those are the only things that are remaining.
At the Nyayo Stadium.
Yes, at the Nyayo Stadium and so at the perimeter wall, if done in good time, then I think we are in the right path to hosting CHAN 2025.
And the perimeter. I can see we have them here, bana.
Yes, the technical bench, both for the home and away team. The trainer posts are here.
Yes.
We are good. We are good. This is now, if this is the training ground, if you can just show them the playing surface and how it looks like.
The playing surface, we can feel it.
Yeah, I think we,
Eh?
yes, we can touch it.
We touch it like Samuel Eto'o.
Feel, yeah.
Yeah. And then later on they'll sprinkle water.
Yes, the sprinkle water, and then I think we'll be good to go.
Yes.
If you can look it from here, this is a good ground for playing a beautiful game of football.
And the main stadium on the other side.
Wow, looking very nice. Looking very nice from where we are standing. And we can just wait for the CHAN to begin on 2nd to 30th of August.
Wow.
Kenyans coming in here, support Kenya. And Kenya also must win.
They must win.
That is, yes, that is now the bottom line of it. If you are hosting it, yes, football is a fair game, but we've reached a point whereby the fans want the wins.
But you see, football is a fair game, eh? Let us see what they are doing.
Yes, yes, the Moas are here.
The Moas. Aha.
And then a big shout out to these guys. They've been working day and night.
All through.
Remember starting last year when there was a really push over time. They needed to beat the time for CAF and all that.
Yes.
And unfortunately, or fortunately for them, it was postponed and given more time. So right now, if we can only have them continue doing service to the nation. I don't think this is now work. This is service to the nation. All of them, whatever they're doing, is that gentlemen who come and they're working in blood, sweat and tears just to ensure that Kenya is counted when it comes to hosting the 2025 Africa Nations Championship CHAN.
Vipi ndugu? Yes.
So we are just going to be here to look at what they're doing and just have a conclusive report on what Kenya is doing in preparations.
Wow, that's great, man. They're also welding guys here. I want to talk to them or listen to some of their grievances.
Yes. Yes.
You see, life is all about grievances.
Yes, true. True.
Let us monitor. What is the level they need to focus on?
The level of the grass, I'll answer you like this.
Yes.
Yes, I'm not the contractor.
They are dodging now, eh?
But I think there is a level to where the grass should be. So if you can ask the guy, because he's been doing this and I'm sure he's in a good position to answer.
Ni lazima ukule sana bana mti yangu bana. Eh? We. Eh? Kwa hiyo wananchi bado wanaendelea na kazi hapa.
Hapa inabidi tuendelee na kazi.
Sasa hii segment gani? Welding.
Hii ni welding, tunachomelea hivi. Bado tumekuwa na ile ingine ya boda huko juu
Oh, hizi posts. Oh, za
ya Kasarani ndani ya main bado tumekuwa nayo.
oh, ni main.
Hiyo main bado si tumesunga hizo. So tunakaa hizi spot light.
Okay.
Kazi ni light.
Ah. Sawa sawa, vizuri sana bana. Vipi sasa wewe naona kuna tape measure hapa bana.
Safi.
Inakuwaje? Kazi inakuwaje kufikia sasa?
Kasi tunang'ang'ana, tunaendelea.
Okay. Uko segment gani? Welding ama?
Welding.
Na hii kazi sio rahisi bana. Hii nimesikia watu wakilia si mchezo.
Ngumu bana, macho inauma.
Macho inauma. Hiyo ndio challenge, eh?
Bana.
Sasa mbona usitumie miwani?
Ni watu tunatumia kama kioo, tunaona wenye anachoma sasa wanatumia vioo.
Oh yes.
Yeah, sasa wewe kama utu ama wewe unapima ukimaliza wewe unaondokea. Ukiangalia macho itakuumiza.
Okay. Ah, that's good. Vipi bwana mundu wanje?
No. Ya.
Were mukhosi ano.
Khuli balamu.
Newe?
Nango kumu.
Okubu hurule.
Khurula Jinja Munyasi.
Ijinja, omuwanga.
Ya. Ya.
Omusitete nomba.
Musitete.
Ah.
Hata kazi vipi bana hapa?
Kazi mzuri. Yeah.
Naona mnapambana. Hii ni ya ngapi? Manake ni chuma nzito sana hii.
Ni chuma mzito, ni ile hali ya quality ya juu.
Oh, quality ya juu.
Yeah.
So far mmefikia wapi?
Sasa leo kufikia kesho, kesho kutwa itakuwa ishaisha.
Mnaweka ngapi hizi?
Ziko 6.
6.
Yeah.
So bado ngapi ku?
Sasa zimebakisha shamba za 4, zimebaki 2. Alafu kesho yake tuna mashine kubwa umeiona pale.
Okay. Ya, nimeona mashine kubwa pale ile.
Sasa kesho tunainua juu. Kwanza kesho kutwa mwangaza itakuwa hapa.
Okay.
Yeah.
Ah, so nyinyi ni kuweka alafu wale wiring wanakuja ku.
Wiring watakuja baadaye.
Wow.
Yeah.
So unajihusisha na nini haswa kwa welding hapa?
Mimi mwenyewe mimi ni wasimamia.
Ndio umesimamia? Wow, that's great bana.
Yeah, niko na mkubwa ni mdogo wake sasa, mkubwa wangu ni huyo.
Oh.
Mimi ni mdogo wake.
Ah, muhimu hata ana maneno mengi.
Yeah.
Ah, asante sana bana.
Yeah.
So hii ndio mtungi ambayo inatumika gasi,
Hii ni mtungi ya gesi sasa.
Hii ni gesi CO2,
ndio moto sasa hii.
Moto sasa ndio ile.
not moto. Hii ni CO2 as in nikimixiwa na hii kuna ile nini nasema mbele sana.
Oh.
Sasa hii ndio mashine yenyewe. Hii ni mingi machine in short.
Okay.
Yep.
Which means ni high voltage. Si moto ni nyingi sana.
Haya, moto iko sawa kabisa.
Moto iko sawa.
Na chuma hii ni uzito aina gani? Maanake kuinua hapa juu pia unatumia crane.
Natumia crane hapo. Natumia crane.
Ndilo umesema pale iko pale.
Iko pale mbele.
Ya mashine iko pale, sawa pale.
Oh, that's great man. Sawa, asante sana bana. Kijana, unaona hii maneno? Sasa unapata interviews kutoka kwa wenye kazi, sio waziri tu.
Sasa ndugu, bado hawa ni engineer hapa wa canopy, unaona Kasarani hapo juu.
Waziri ni kuongea tu.
Ni hawa, ni hawa, ni hawa.
Oh, nyinyi ndio mliweka canopy?
Hizo hizo.
Ni hawa ndio canopy ni hawa.
Canopy nyinyi ndio mliweka?
Hawa ndio canopy ni hawa.
Tunakuelekea tunatoka hapa.
Oh, kuchomelea ili mlikuwa mnachomelea.
Ile yote hiyo canopy unaona juu ndio hawa unaona hapa.
Ah.
Yeah.
Si ilikuwa kazi nyingi sana.
Huyu mmoja wao.
Ilikuwa kazi nzito.
Ni wa jamaa kuna ujuzi wa kutosha.
Mmoja wao huyu mwingine.
Hata ukibeba hiyo tape measure naona tu. Ulikuwa na ninja. Unaona pale kuna ninja mzee.
Alikuwa hapo juu mbaya sana. Wewe
Kazi ilikuwaje pale juu bana kwa canopy?
Kazi
Pale juu.
Unajua hiyo kitu ni historia, sio jambo dogo unavyoiona. Wewe unajua umekaa hapo na watu ni kawaida.
Hiyo kazi ilikuwa ngumu, lakini tuling'ang'ana. Ilikuwa ngumu kupanda pale juu, si rahisi sana kukaa hapo.
Alafu kuna upepo, kuna height hiyo wasiwasi.
Kuna upepo.
haita kuna kama
Kama sasa wewe ni wa roho,
hawa jamaa wana ujuzi wa
ushazoea.
kama una roho ngumu wewe huwezi kaa pale.
kutosha.
Kama ushazoea hiyo mtazoea.
Ile changamoto ilikuwa tu ni moja tu, mvua ilikuja katusumbua sumbua kidogo.
Mvua ilikuwa inasumbua.
Peke yake changamoto ilikuwa mvua, lakini kazi ilikuwa mzuri.
Na hiyo mlifanya for how long? How many years?
Hiyo hatukwenda sana.
Tulitumia karibu miezi kadhaa.
Miezi kadhaa, miezi tulianza mwezi wa ngapi? Wa tatu.
Alafu pia nadhani material ilikuwa imechelewa kuja zingine.
Material pia ikakuwa chelewa kidogo,
Na ile
That's why cause ilipoingia tulikuwa imeisha.
lakini kazi ikakuwa sawa. Yeah.
Ukiwa Dandora pale unaiona juu.
Yeah, sasa hii kiwanja iko safi.
Ah, pongezi bwana.
Asante.
Acha nione jamaa hapa.
jamaa kuchoma hapo hapo.
Ni welding. So hii ni ya light.
Kuna huyu mwingine hapa hivi bado akuchomelea hapa.
Floodlights.
Kuna flylight, kuna huyu mwingine
We. Naiona vizuri sana. Vipi bwana?
Mi niko poa bana.
Pongezi sana. Kazi vipi?
Asanti, kazi iko best. Kazi tu ni kung'ang'ana tu hapa.
Ng'ang'ana mzee bana.
Mbaya sana.
Naambia umechoma mpaka kule juu.
Huko tumemaliza.
Nyinyi ndio umeweka hiyo canopy.
Hiyo ndio si tumemaliza, tumeweka hiyo canopy. Si ndio tumemaliza maliza hiyo shughuli na si bado ndo tuko hapa bado.
Hii miwani yako ni ya ninja bana, ni ya kuzuia macho.
Lazima nikuwe
kujifunika.
Ukujifunika eh?
lazima ujifunike vizuri.
Una miaka mingapi?
Hapa mi niko na miaka 35.
Na hii experience bana umeitoa wapi bana mtu yangu?
Hii lazima ukule experience juu niko na experience ya miaka kama 10 hivi.
Yes. Ah, that's good. Kenya nawategemea bana.
Lazima tu si bure.
Sio bure. Sio bure bana mtu yangu.
Lazima usome, lazima ukuwe na skills bana.
Ah, that's good man.
Thank you, thank you man.
Haya, kaiwake kawake kawake.
Kawake.
We, noma.
Noma, hii huwezi angalia.
Naona ninja hapa pia anaishusha hatari.
Kabisa. Hey.
Mundu wenje. Naona unapambana hapa unapiga moto.
Ndio.
So hii ni riveting ya aina gani? Unajua kila kitu ina jina lake. What kind of welding hii inafanyika hii?
Hii sasa hii tunaitanga horizontal flat.
Horizontal or flat?
Flat.
Wow. So inashika kabisa.
Hii inashika kabisa hii.
Ah, una ujuzi wa miaka mingapi bana?
Ujuzi wa miaka 15.
15 years. Bwana, naambiwa nyinyi ndio mlihusika kuweka zile canopy pale juu bana.
Kano.
Ilikuwaje? How was it the experience?
Ilikuwa tough lakini tuling'ang'ana.
Kuna wengine hata waliachia njiani eh?
Moto pale ilikuwa moto mzuri kabisa.
Oh, ni moto.
Moto ndio ilikuwa na
So your canopy is very strong.
kabisa.
Tuamini kazi yenu. Muhimu sana. Shukrani za dhati.
Sawa.
Endelea na upambanaji.
Sawa.
Wow. Yeah, these are the guys that are doing the welding work in the construction that you are seeing here, that's ongoing, right? So it's all about the mounting of the floodlights. The welding work is done by them. They're doing it all over, be it Kasarani, be it Nyayo, be it at a police circle, not forgetting Talanta Sports. So they are the ones who ensured that the canopy is in place. So the kind of measurements, the size, and everything, they did their best to ensure that we have it in time, and also it's very stable, safe for use. Ladies and gentlemen, this is Bonga Tube Media and Habari 254. Kindly remember to subscribe for the obvious reasons. So you can see, oh, so this wire, this is the welding wire here. So it's just rotating and going direct. Different from those ones that you always see zinaunganishwa. Kumbe hii wire inatoka tu pale direct ikiingia, ni tofauti na zile huwa mnaweka weka.
Hii mashine inaitwa MIG machine.
MIG machine.
MIG machine.
Oh. Juu mimi nimeona wire ulikuwa unasema inazunguka ikiingia.
Machine inatumia CO2, alafu hii waya.
Mashine yenyewe ndio ile pale.
Mashine yenyewe ndio ile.
Yes.
Hii ni wire feeder.
Oh, this is the wire feeder. Ndio nilikuwa nasema kuna zile ambazo ukichomelea huwa mnachukua zile nini unaweka.
Hizo ni arc machine.
Sasa hiyo ya kuweka hiyo inaitwa arc machine
Arc machine
Oh, there's a difference between arc machine
na MIG machine.
and MIG machine.
and MIG machine. Wow, I didn't know that, bana. I didn't know that. Arc machine and MIG machine.
Na MIG machine.
That's the difference.
Also we have TIG machine. Natumia ile, kuna chuma ambayo inafaa kuchoma na TIG machine na arc machine.
Okay.
So inategemea chuma gani ambayo unachoma.
Also, chuma kuchomelewa inategemea na.
Kuna stainless na kuna stainless bado.
Oh, there's a difference. Wow, I didn't know that. So it for heavy,
Arc machine ya heavy metals.
heavy metal. I've learned something today, ban. Eh?
Alafu no
Thanks. Jina unasema unaitwa?
Emmanuel, ama unaweza penda kuniita Manu.
Emmanuel Manu.
Mostly kutoka King Top.
Hatari sana bana. Yeah?
King Top.
Kingdom. Ah, Kingdom.
King Top. King Top, our industry.
Oh, King Top. Oh, this is your industry. King Top Industry.
King Top industry.
Ina miaka mingapi King Top Industry?
King Top industry imekaa karibu miaka, sasa tuko na miaka 10 na sasa nimefanya hapo karibu miaka 12.
12.
Nasema 14, 14.
Mmefanya wapi na wapi apart from this mega project? Because this is a very big project.
Tumefanya project nyingi Mombasa Port.
Mombasa Port.
Yes, Swamp border. Na tumefanya fanya tu shughuli mingi.
Wow. Bwana, njia zifunguke nyingi zaidi, mfanikishe.
Tunazunguka Garbatura wapi?
All over Kenya nzima
Tunazunguka tu. As in pali kazi imepatikana ndio tunaenda.
ndio mnaenda. King what?
King Top Industry.
King Top Industry.